The Bajuni community of Lamu Island has celebrated a historic cultural breakthrough with the launch of the first ever books written in Kibajuni, marking a major step towards preserving the revitalization the endangered Bajuni language. The milestone project was a partnership between the private sector and Swahili Resource Centre. For decades, the Bajuni language received little attention in formal literature, making this publication a transformative moment for the community. The launch ceremony held at Fort Jesus Museum in Mombasa brought together renowned authors, National Museums of Kenya officials, UNESCO representatives, British Council staff, and respected elders from Lamu. The publication is expected to create a vital resource for present and future generations, inspiring pride and safeguarding the cultural identity of the Bajuni people.
Mradi huu pia umewafundisha vijana wa Kibajuni namna ya kukusanya utamaduni wao kupitia mfumo wa dijitali na kufanya uhariri. Wanafanya uhariri na kuweza kutumia mifumo ya kidijitali kujitajirisha na kupata ajira. Kwa mashairi ya Kibajuni yanapatikana kwa mara ya kwanza katika historia ya Wabajuni na kuweza kutunga kuhusu mambo ya mazingira, mambo ya mahusiano ya watu, siasa, historia ya Wabajuni, na mashairi haya yatakuwa muhimu sana kutumika katika shule za Wabajuni.
Mheshimiwa Rais Ruto ameweza kupitia Kenya Curriculum Development kuapprove curriculum ya vipi vivyo vitabu vitakuwa vinasomeshwa vijana kuanzia standard 1 mpaka standard 3.